Sawa. Leo tarehe 24 ya mwezi wa tatu mwaka 2026 Mahakama ya Rufaa ya Tanzania katika makao yake makuu kabisa jengo la Judiciary Square hapa mjini Dodoma imesikiliza shauri ya mapitio manne, namba 1, namba 2, namba 3 ya mwaka 2026 ambayo yameanzishwa na mahakama yenyewe, mahakama ya rufaa, kesi kati ya Saidi Issa Mohamed na wenzake wawili dhidi ya bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na katibu mkuu wa chama. Na ile kesi namba 83/23 ya mwaka 2025 ilifunguliwa kule Dar es Salaam na Saidi Issa na wenzake hao dhidi ya bodi ya wadhamini, na ambayo vile vile ilipelekea kutolewa zile amri za zuio dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kufanya shughuli zake za siasa. Amri hizi zilitolewa na Jaji Mwanga akisema kwamba yeye kutokana na maombi madogo yaliyoletwa namba 89 60 ya 2025 ambayo Saidi Issa na wenzake kwanza waliomba katibu mkuu na bodi ya wadhamini wazuiwe kufanya shughuli za siasa. Pili, wazuiwe kutumia rasilimali na mali zote za chama, majengo, magari na kila kitu, na hata na akaunti za fedha za kule benki. Sasa kutokana na mwenendo usioridhisha ambao ulionyeshwa na jinsi na jaji alikuwa akisikia kesi, na kutokana na kuvumilia kwa muda mrefu sana tokea ile amri ya zuio ilitolewa tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2025 ambayo ilisababisha hata Chadema isishiriki kabisa katika shughuli za kisiasa, ikiwemo hata na kampeni za uchaguzi kama ingetaka kushiriki uchaguzi, kampeni yake ya no reforms no election na nyinginezo nyingi, wanachama wake wote wakazuiwa, vyombo vyake vikafanya nini? Vyombo vikaacha kutumiwa maana yake na kuharibiwa na kuharibika. Mali hizo ambazo hazikuwekwa chini ya mikono ya mtu yeyote yule kuziangalia. Na kutokana na hata baada ya kupelekewa mapingamizi mengine mnamo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2026, Jaji Mwanga akakataa kusema kwamba ile kesi jinsi ilivyoletwa haijaletwa isivyo, kwamba inagusa masuala ya kikatiba ikiwemo pamoja na kinga na nafuu za kikatiba ambazo Tanzania Zanzibar inazipata, kwamba ambazo inaelekea chama cha Demokrasia na Maendeleo kina mpango wa kufanya nini au kina mpango na sera za kukiuka hizo haki. Bado jaji akasema hii ni kesi ya kawaida, hatukuwa na njia nyingine bali kugonga milango ya mahakama ya rufaa na kuweza kuanika kila aina ya uvunjifu ambao Jaji Mwanga anajua jinsi alivyoufanya dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hiyo ndio mwisho wa siku tukaitwa hapa Dodoma, na leo tarehe 24 ya mwezi huu wa tatu 2025 mahakama imetusikiliza kwa utuo. Tulianza tokea ile saa 3 na nadhani na nusu ndio tumeondoka hivi sasa, nadhani mwenye saa mnaweza kuniambia, lakini kama saa 11. Mwisho wa siku ni kwamba kwa upande wa kina Saidi Issa mawakili wake wamekiri kwamba ile kesi ilikuwa ni kesi ya kawaida, na kwa maana hiyo ilikuwa inatakiwa ifuate masharti ya sheria ya nini ya kesi za madai, jambo ambalo Jaji Mwanga alikuwa analikataa, anasema sivyo. Aidha, amri za injunction zilizotolewa zilikuwa zinakiuka kabisa haki za kikatiba za watu, ambao kuna maamuzi ya mahakama ya rufaa ya kesi ya Agustino Lyatonga Mrema na wenzake wawili na dhidi ya bodi ya TLP ambayo walisema, mahakama ya rufaa ilisema huwezi ukatoa zuio dhidi ya chama cha siasa kwa sababu wanachama wake katika nchi hii haki za kisiasa mtu anazipata kupitia kufanya kazi kupitia chama cha nini cha siasa, usitoe hiyo amri. Lakini Jaji Mwanga akakiuka hiyo hiyo, akaamua kutoa hiyo amri kwa sababu anazijua yeye. Sasa leo tumewasilisha hivyo, wamekiri kwamba walivyokuja sivyo sivyo, na kwa sehemu kubwa tumeweza kuwashawishi majaji kwamba kama kulikuwa na malalamiko yote ambayo kama chama hiki kina matatizo, sheria ya vyama vya siasa inatoa mfumo thabiti ambao unatakiwa kutumika kwamba msajili wa vyama vya siasa ndiye anahusika kuweza kusikiliza malalamiko hayo, na mwisho wa siku kama mtu hajaridhika atakuja mahakamani kwa njia ya nini, ya judicial review, sio kwa njia walivyokuja nayo. Sasa tumeweza kuzungumza kwa muda mrefu, tumewasilisha hizo hoja. Sisi kwa sehemu kubwa tumepata faraja kwamba wamekiri kwamba hizo amri zitakiwa ziendane na sheria ya kesi za madai, za mwenendo wa kesi za nini, za madai, kitu ambacho Jaji Mwanga alikuwa anakataa, na kwa maana akawa anaendelea kuilinda hii kesi na kuwalinda hawa watu. Kwa hiyo tunasema kwamba ukiangalia mambo tumeyaona, Chadema imetendewa uonevu wa ajabu sana na zile kesi. Tumepata faraja, mahakama imeweza kutuongoza na kuuliza maswali ya msingi, na tumeweza kufanikiwa kuanika uozo mkubwa uliofanywa na Mahakama Kuu chini ya Jaji Mwanga. Huo nasema ni uozo. Ni uozo ambao una uvundo ni mkubwa mno, unafika, yani ni kwamba una lengo la kuaibisha mahakama. Amri mahakama inatakiwa kuhakikisha kwamba haiaibiki au taswira yake na unyofu wake au nini au hauharibiki. Tumeweza kuanika kwamba zile amri zilikuwa zinalenga kufanya nini? Kuiaibisha na kuidhalilisha mahakama. Majaji wamesema kwamba baada ya kutusikiliza wataenda kukaa chini na kuandika maamuzi yao, na mwisho wa siku watatuita na kutuambia kwamba pia tupokee uamuzi katika tarehe ambayo wao watatuambia, msajili atakayotuambia, tutakuja na kuweza kusikiliza huo uamuzi. Asanteni sana.
Sasa mheshimiwa, labda hizo hoja nne ambazo zimezuiliwa ni